Waqad nazzala alaykum fil kitab, na hakika Mola wenu tayari ameteremsha ndani ya Qur'an, an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, mukisikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinakufurishwa, zinakanushwa na zinafanyiwa mzaha, mchezo na istihza, fala taq'udu ma'ahum, musikae na watu sampuli hiyo, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilisha maneno hayo waingie katika maneno au mazungumzo mengine. Innakum idhan mithluhum, na lao mtafanya hivyo nyinyi mtakuwa katika hukumu yao. Mwanachuoni Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala anasema dalla dhalik, aya hii imetoa dalili ala wujub ijtinabi ashabi al-maasi, ya kwamba ni wajib kwa Muislamu kuepukana na watu wa maasiya idha dhahara minhum munkar, pindi inapodhihiri kutoka na watu wa maasiya hayo munkar, inawajibika kwa Muislamu kujiepusha nao, weko mbali kabisa. Unaweza ukalikwa katika meeting, pengine katika ule mkusanyiko kukazungushwa pale na vinywaji vya ulevi, na wewe uko pale, wewe ukasema mimi ni Muislamu na hii tembo mimi hainihusu, siigusi kabisa. Kuchukia kwako kwa munkar katika hali hiyo ilikuwa inakuwajibu wewe uondoke, madamu huwezi kuondoa wala huwezi kuzungumza, lazima uondoke katika munkar kama huo, yajib, wa illa utakuwa katika hukumu ya wale wanaokunywa tembo. Yajib an tughadir, radhiya man radhiya, sakhita man sakhit, aridhia atakayeridhia, achukie atakayechukia. Na ukiulizwa bwana, mbona nenda zako bwana, hapa kuna munkar, mziki pale, basi tutazima, haya zimeni, basi nenda zako bwana, nenda pale pale, usiweko pale pahali ambapo ule munkar unafanyika. Lianna man lam yajtanibhum, kwa sababu yule ambaye hatojiepusha nao watu hao wa maasi, pindi munkar unapodhihiri kutoka kwao, faqad radhiya fi'lahum, muislamu huyo atakuwa ameridhia vitendo vyao. Waridha bil kufri kufrun, na ridha ya kuridhia ukafiri ni ukafiri. Kwa hivyo si sawa muislamu kusema kwamba amejiepusha na munkar ilhali yeye yuko pale pale.